Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu machinga wanaendelea na shughuli za biashara za kujikimu kimaisha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma nchini Tanzania. Lakini bado majuma mawili kutoka sasa wanatakiwa kuwa wameondoka mahali hapa na kuhamia eneo rasmi lililotengwa na serikali. Hata hivyo, matumaini yao hivi sasa ni kuwa soko hili litakuwa na fursa kwao, ikiwamo kupata fursa za kukopesheka.
Kwa mimi niko tayari kuhama, tuko tayari kwa sababu serikali ishatutengea eneo. Kwa hiyo tuko tayari kusupport kusikiliza maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tarehe 23 tuko tayari kuhama kwa pamoja.
Mimi binafsi kwa kwenda kule kwa sasa hivi nipo tayari. Kwa sababu gani? Machinga wote mji mzima wote wanasafisha. Kwa hiyo tukipelekwa kule kiroho safi naenda, sina shida yoyote.
Issue tu labda tusiende tukakaa kule tukawekwa kwenye vizimba ambavyo hatutoonekana, itakuwa tabu kwetu. Maana huwa mara nyingi sisi tunapenda sehemu wazi, kama mnavyoniona hapa niko sehemu wazi, watu wengi wanatembea hapa barabarani kama mnavyoona. Mtu mwingine anaweza akapita hapa hajapanga kununua kitu, lakini atakavyoiona kwangu mimi hivi anaweza akawa na tamaa, akatamani ni kitu kizuri, akauliza bei akachukua. Ila sasa tutakapokwenda kule, je, changamoto itakuwepo, kwa sababu huenda tukaenda kuwekwa kwenye vizimba na ni sehemu ambayo hatuonekani na watu hawafiki mara kwa mara, tofauti na hapa. Mtu hapa unaweza ukapata mteja ambaye hujatarajia, alikuwa anapita tu, lakini kwa vile tuko sehemu ya wazi akaona bidhaa akaipenda, akaulizia na bei, akanunua.
Miongoni mwa sababu zinazotajwa kuondolewa kwao ni kuepusha biashara holela.
Kuna wenzetu walikuwa eneo hili hapa Nyerere Square, walizoea kufanya kazi kuanzia 12 mpaka 3, 4. Nataka tuambie kule sasa sio, hakuna vipande vipande, hakuna kufunga barabara mchana. Kule unaingia saa 12 asubuhi mpaka 12 asubuhi. Yaani wewe ndio utachoka kuuza. Lakini kimsingi sisi tumeweka hizo facility, taa za kisasa, eneo lenye usalama, lina polisi, lina kamera, lina kila kitu, ili masaa 24 umetoka zako Mbeya, umetoka Iringa, umeingia saa 9 usiku.
Soko hili jipya ujenzi wake umegharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 9.53 na lina uwezo wa kuchukua wafanyabiashara takriban 5,000. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.